Mimi niwaombe, hii ni ombi langu pekee kwa leo kwa wanahabari, niwaombe wanahabari wa magazeti na vyombo vya kielektroniki kwa maana ya redio na televisheni, hebu tuwe waangalifu kidogo katika kuanzisha misemo na vibwagizo kwenye michezo ambao vinaweza kupotosha na visisaidie sana kujenga utaifa. Nimeliona hilo mimi kwa nafasi yangu kama mlezi wa michezo hapa nchini. Kwa mfano imejitokeza fashion sasa ya kuita uwanja wa Taifa kwa Mchina. Mimi naomba niseme tu straight kwenu, huu ni upuuzi uliopitiliza. Na waomba msiuite uwanja huu kwa Mchina. Uwanja huu hatukupewa zawadi na Mchina. Msijenge concept kwa watoto kwamba tulipewa zawadi. Unatokana na kodi ya Mtanzania. Nyewe wenyewe vyombo vyenu vya habari, mitambo yenu imesumikwa na Wajapani, Wahindi, mmeleta kwa Mhindi. Mkandarasi, tutataja jina kwa mkandarasi. Tafadhali, tafadhali. Nikisikia nataka kutapika. Basi sema tukutane kwa Mkapa. Ndio mzee wetu aliyejenga. Inawasumbua nini ukamtaka Mchina? Ndio mzee wetu aliyeanzisha uwanja hapa. Hebu naomba tusitumie maneno haya. Na ni sawa lilibwagizwa vizuri, lakini inatudhalilisha kama Watanzania. Haitufungi pamoja. Nimesikia kama mara 4 mara 5 kwa Mchina, kwa Mchina. Kwa Mchina wapi? Kwa Mchina wapi? Kwa hiyo